PMTV bado tunaendelea kukuletea historia ambazo zinaendelea kupatikana katika wilaya hii ya Ruangwa. Hii yote ni kuelekea katika PMBet Ngumi Kitaa. Hapa nilipo nipo katika parokia ya Mtakatifu Michael Malaika Mkuu katika eneo la Mkoe. Tumekuja hapa kutazama vitu ambavyo vinapatikana, lakini eneo hili nililopo unalitazama eneo ambalo lina historia ya takriban miaka 100. Eneo hili lilianza mwaka 1929. Kanisa hili lilifunguliwa mwaka 1929 na jengo hili nyuma yangu unaolitazama ni moja ya majengo ambayo yamebeba historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Jengo hili linasemekana ya kwamba aliwahi kupumzika hapa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, enzi hizo akiwa anapigania uhuru. Lakini vile vile sio tu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, eneo hili amefika pia na kupumzika hapa Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa. Ni eneo ambalo limebeba historia kubwa sana ya Tanzania. Tukaona kwa sababu tupo Ruangwa, kuna kila sababu ya kufika na sisi tukajionea historia ambayo inaishi. Ukiacha tu historia viongozi kufika hapa, ukitazama majengo haya ni wazi kwamba majengo haya yanakaribia kufikisha miaka 100. Parokia hii inakaribia kufikisha miaka 100. Hivyo sisi pia kama PMBet tumeona kuna kila sababu ya kufika hapa na kuweza kuishi historia hii, huku tukiendelea kuhamasisha wanaruangwa waweze kujiunga pamoja na sisi katika uwanja wa Majaliwa Stadium siku ya Idi Pili, ili tuweze kuisherehekea kwa pamoja kwenye mapambano yale ambapo Saidi Mbelwa na Mandonga wanaenda kupigana kama main card. Kwa hiyo basi, kwa sababu sisi bado tutaendelea kuwepo hapa sana, niendelee kufahamisha kwamba endelea kukaa pamoja na sisi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa kuwa vitu vyote vizuri ambavyo vinapatikana, historia tofauti tofauti ambazo zinapatikana Ruangwa, sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kukufikishia. Tumeweza kuzungumza na Father Ernest ambaye yeye ndio father katika eneo hili. Ametueleza mengi kuhusiana na eneo hili, ametueleza mengi ambayo yanahusu eneo hili pamoja na parokia hii kwa ujumla. Basi tutaenda kumsikiliza, alafu baadaye baada ya hapo tutakuwa tumefahamu mengi yahusuyo parokia hii kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Justa Julius. Usisahau USSD namba ya PMBet ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Endelea kwa pamoja na sisi. Aje.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mimi ninaitwa Padre Ernest Thomas Chikawe, padre wa Jimbo Katoliki la Lindi, na karibuni hapa katika parokia ya Mtakatifu Mikaeli Mkoe iliyo katika wilaya ya Ruangwa. Tupo umbali hapa kama wa kilomita 12 mpaka 14 hivi kutoka Ruangwa. Ni kanisa Katoliki hili katika parokia hii ambayo inahudumia katika maeneo haya ya eneo hili lenye vitu tunavyoita si vigango, vituo tunavyoita vigango. Basi karibuni sana. Hili kanisa lilianzishwa mwaka 1929. Kwa hiyo itakapofikia mwaka 2029 litakuwa linatimiza miaka 100. Kanisa lilianzishwa na wamisionari wa Mtakatifu Benedikto kutoka St. Ottilien huko Ujerumani. Hawa ndio walipewa jukumu, tuseme waliomba wenyewe na baadaye wakapewa jukumu la kuinjilisha kusini mwa Tanzania. Ndiyo, historia ipo katika maana kwamba ndio unajua linapoanzishwa kanisa lengo lake ni kuleta maisha safi ya kiroho kwa waumini, lakini pia huyu mtu tunajua ni mwili na roho. Kwa hiyo pia kumekuwa na huduma za kijamii zikitolewa hapa kama huduma za afya, huduma za elimu, sio zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo Mkoe pia imekuwa maarufu toka mwanzoni kabisa katika huduma hizo, licha ya kupatiwa tu huduma za kidini. Ya hatua naweza kusema ndiyo, kama nilivyosema limeanzishwa na Benediktini wale, na maana yake kwanza mwanzoni kabla haijawa parokia, maana yake walikuwa wanatoa huduma kama sehemu ya kutembelea kutoka hasa kituo kikubwa cha Ndanda, wakitembelea katika kutoa huduma hizo za kiroho lakini pia za kimwili.
Na baadaye ikaonekana kwamba ili kutoa huduma kwa karibu kama inavyokuwa hata katika uanzishaji wa wilaya, mikoa, basi baadaye wakafungua hicho kitu tunachoita parokia. Maana yake hapo sasa padre anakuwa mkazi wa sehemu hii. Kwa hiyo pakawa na padre na mabruda amekaa hapo, na baadaye masista pia wakawa wanakuja kukaa hapa, au wakishirikiana wote katika huduma hizo za kiroho na za kimwili. Kwa hiyo toka wakati ule wanatembelea tayari zilikuwepo shule zilizoanzishwa zinazoitwa Bush School, na watu wengi sana wamenufaika na hizo shule. Lakini baadaye pia ikaja kuanzishwa rasmi hapa shule ya msingi ambayo ilikuwa na kulala hapa hapa, na zipo sehemu ambazo zinaonyeshwa kama walikuwa wanatunza na kuwalaza hapo, na baadaye basi ikaboreshwa zaidi. Of course upande wa afya ikaanzishwa hivyo zahanati, na baadaye ikaja kuboreshwa kuwa kituo cha afya sasa hivi inavyoendelea. Na wakati huo pia kama nilivyosema ilianza shule ya msingi, lakini baadaye ikaletwa shule ya ufundi ambayo nayo imekuwa maarufu sana kwa watu wengi waliopitia katika shule hiyo na kuwezeshwa katika hayo. Kwa hiyo ni vipindi hivyo mbalimbali, na wakati huo wote basi huduma zilikuwa zinaendelea kuboreshwa na kupanuliwa. Ndio, ni bahati nzuri kama nilivyodokeza, hii parokia ilianzishwa mwaka 1929 na mwaka 2029 itakuwa inatimiza miaka 100. Hii tupo 2025. Kwa hiyo kuna tafiti kadhaa na sisi tunazifanya za katika kuboresha hili na lile. Na hivi katika tafiti nilizozidodosa huku na kule nimekutana nalo hilo kwamba wakati ule kama nilivyodokeza nilikuwa ni moja kati ya maeneo ambayo yamechangamka sana. Wakati huo tunajua pia wilaya ya Ruangwa haijaanza, sio rasmi. Kwa hiyo ilikuwa ni senta ambayo ilikuwa imewavuta wengi, na kutokana na mazingira hayo basi viongozi mbalimbali walipotembelea, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama tunavyojua alikuwa anapita sana wakati ule sehemu mbalimbali kuhamasisha watu na hili na lile. Wapo wazee walionidokeza kwamba aliwahi kupita hapa na akapumzika hapa. Upo uwezekano pia hata kwamba alilala hapa, ndio. Na kwanza tunajua wakati ule yeye kwa ni Mkatoliki, basi mtu alishika imani yake, hata kama angekuwa wapi asubuhi kabla hajaanza shughuli alipenda kwenda kusali kwanza, sio? Kwa hiyo inawezekana kabisa katika mazingira hayo alipumzika hapa. Na pia hata wakati wa Rais Benjamin Mkapa inasemekana pia kwamba alitembelea na kupumzika na kuweza kuwepo mazingira haya. Wakati ule kama alivyosema wilaya ya Ruangwa kabla haijatangazwa rasmi na kuweza kuwa na pengine na majengo na vitu vingine vya mtindo kama huo. Kwa hiyo inayo historia hiyo. Kwa kweli inatia moyo kwanza, ndio kabla ya historia ya wazee wetu hao, lakini kuona kwanza kama nilivyodokeza mwanzoni, wenzetu kutoka mbali walikuwa na mwendelezo wa kuja kuona namna gani wanaweza kutushirikisha mambo ambayo yanatuinua, ndio iwe kiimani, lakini pia hata kimaisha kijumla. Na baadaye hata viongozi wetu kama hao kama walipita na kuweza kukaribishwa mazingira kama haya, inatia moyo kwamba upo katika maeneo sahihi ambayo kweli inafaa kuyaboresha, na hasa tunapoenda kwenye kipindi cha jubilei kama hivyo wanavyosema, kukumbuka miaka mingi namna hiyo, na hivi kuenda kuendeleza pia mema mengi ambayo viongozi wetu hao nayo walitutendea na waliyaona, na hasa yale ambayo unajua Mwalimu Nyerere alikuwa amepambana sana na ukombozi wa mwanadamu, sio? Akitutangazia maadui wale umaskini, sio? Njaa na ujinga. Kwa hiyo bila shaka mazingira kama hayo ya elimu kama nilivyoyataja na mazingira kama hayo ya kuboresha vitu vya afya, na natumaini hata yeye itakuwa aliguswa nayo na kuona kwamba ingefaa kuendelezwa. Ninaendelea kulifuatilia hilo niweze kusema kwa uhakika, lakini kwa uzito wa historia ya sehemu hii, japo nimekuwepo toka mwaka 2023 mwezi Mei mwishoni, kwa hiyo sijashuhudia kwa karibuni wakitembelea, lakini sishangai kama watakuwa washawahi kupita, wawe viongozi wetu, hata kama ni waziri mkuu, natumaini kuna nafasi bila shaka atapita na aliwahi kupita na kusalimia watu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwanza ni mbunge pia wa maeneo haya, lakini pia hata viongozi wengine inawezekana kwa namna moja au nyingine watakuwa walipita tu na kuangalia hiyo historia nono namna hiyo. Wito wangu kwanza unaambatana na kutambua kilichokwisha fanyika sasa hivi. Kama mlivyoona wenyewe mnapita kwenye barabara mzuri tu, si ndio? Lakini pia huduma za umeme, huduma nyingine pia za mawasiliano kama simu zimekwisha fanyika, na huduma ya maji nimeona inaelekea kuja. Kwa hiyo kwanza nikupongeza hayo kabla sijatoa wito wowote ule. Lakini pia basi tunajua Kwamba hata sisi tukijua kwamba majengo haya yalishakaa muda mrefu, kwanza tunajua kwamba inatubidi kuyakarabati na kuyaweka katika hali njema. Kwa hiyo tukiungwa mkono katika hilo itapendeza. Na hapo nyuma yetu kuna, na kwa chini yake kidogo kuna vituo viwili muhimu sana. Moja cha elimu ilikuwa shule ya ufundi, sasa hivi imechukuliwa na serikali, ilikuwa ya kanisa imechukuliwa na serikali, japo ina changamoto ya wanafunzi na miundombinu mingine. Lakini pia kuna kituo cha afya ambacho kinafanya kazi vizuri kabisa. Basi kuendelea kuboresha vitu hivyo ili viendelee kutoa huduma nzuri kwa jamii kwa faida ya setu sote. Japo nimesema kwamba parokia ilianzishwa mwaka 1929, lakini hilo kanisa jiwe la msingi linatuonyesha kwamba lilikuwa limejengwa 1936, na hivi miaka ya 39 bila shaka ili jengo la makazi ya mapadri na majengo mengine hapa inaonekana yatakuwa yalikuwa yanakamilika. Ni muda mrefu namna hiyo kwa kweli mpaka sasa, japo haijafikia ndio kabisa kama 90 na kitu. Lakini majengo kwa vyote vile hayajapata ukarabati mkubwa. Ni kweli kuna kazi kubwa ya ukarabati inayopaswa kufanyika, kwa sababu kazi kubwa sana waliifanya wakati ule, kwa kweli. Ni kweli. Kwa hiyo ni mwito kwa kwanza waumini wenyewe, wale ambao wamepitia katika shule na wametawanyika sehemu mbalimbali, kwa kweli kukusanya nguvu zao kuona namna gani wanaweza kuja kuifanya upya mkoa yao na mkoa yetu. Asante sana na washukuruni, karibuni sana.